Na nyumbani ni pale.
Ndo pale.
Pale ndo kwangu. Sasa kuna kitu mimi nilikuwa sijakwambia.
Ndio.
Mimi na watoto hawa wawili.
Kwa mimi naenda kuwa mama.
Sio kwamba unaenda kuwa mama. Unajua kwa nini nimewakwepa wale watoto? Watoto wangu mimi nawajua vizuri. Yaani kuna maswali wewe watakuuliza afu utashindwa kuyajibu, utaona kama nimekudhalilisha.
Kwani ukiwaambia tu kwamba huyu ni mama yenu, tutaishi naye hapa nyumbani fresh, mwiteni mama, atafanya kazi fresh.
Sasa wewe ndio umesema hivyo, ila wao hawaelewi. Unajua marehemu mke wangu ambaye ni mama yao alikuwa ni binti mmoja ni mzuri. Unajua mzuri? Alikuwa maana ni nusu Msomali, nusu Mchina, nusu Mjapani, nusu Muhindi fulani hivi. Kwa hiyo sasa, yani waga wanaonaga nikileta mwanamke anasikia nimeleta kibungo.
Kwa mimi ni nani sasa?
Simaanishi kwamba wewe ni nani au wewe ni mbaya. Unajua wewe kwa muonekano wako nikikutizama, nusu South Africa, nusu kama Mkongo.
Yaani wewe naye.
Unajua watu wa Kongo kipindi hicho Kongo inaitwa Zaire. Kulikuwa na wale watu wafupi wafupi. Sasa ni wewe ni ule uzao. Na nasikia watu wafupi walikuwa na chumvi.
Si ndio?
Sasa wale watoto watakuuliza maswali hapo itakuwa changamoto. Kwa hiyo nilikuwa na jambo moja. Sasa tusipite kule kule mbele kwa sababu wapo wamekaa. Mimi natoka tunaacha kule.
Wamekaa kule.
Sasa inabidi tupite kwa nyuma.
Kwa hiyo kuna mlango mwingine huko nyuma, si ndio?
Mlango nyuma wapi? Yaani pale kuna ukuta. Inabidi turuke ukuta alafu ingie ndani. Ili kesho akija niwaambie kuwa nimeleta mfanyakazi.
Sasa mimi kweli nitaweza kuruka ukuta na sketi yangu hii?
Magi. Unakumbuka kipindi kile ambapo ulikuwa unahangaika kutoa usichana? Kama uliweza kutoa usichana, ukuta kitu cha kawaida.
Kwa mimi nitakuwa nalala na watoto sasa, sio wewe.
Sasa sikiliza kwa plan. Wala watoto saa 2 saa 3 wakishakula tu waga wanalala, hawajiwezaji wale. Kwa hiyo ile saa 2 saa 3 wakishamaliza kula wakilala, unaamka chap. Unakuja zetu, tunayoyoma, unamaliza, unarudi.
Sawa.
Umeionaje hiyo plan?
Hiyo nzuri. Good idea. Twende. Ushatoka tena nje. Ehe, na mwenzio yuko wapi?
Yupo anaendelea kufanya usafi.
Sawa.
Hivi dada, wewe si ndio mfanyakazi wa humu ndani?
Ndio.
Hivi kwa sababu gani unatuacha sisi hapa afu unaenda kwa baba, baba usiku analia?
Yaani wewe Daddy Junior wewe una maswali. Mameni alikufa.
Ndio.
Asa kila akimkumbuka tu mama yenu, baba yenu anaanza kulia. Asa mimi si mfanyakazi wenu wa ndani. Naenda kule na mbembeleza, anakaa kimya, si ndio?
Ndio. Sawa, endelea kumbembeleza baba yetu, kwa sababu sisi hapa hatutaki aendelee kulia.
Haswa kabisa.
Una akili nzuri sana. Yaani kama baba yako alivyo. Safi sana. Nenda ukacheze sasa ndani.
Hivi baba, mbona usiku chumbani kwako unasikiaga unalia na yule mfanyakazi anakupogi?
Wewe Junior wewe. Unanisikiaga mimi au ni mapaka?
Ni wewe, kwani mimi sauti yako siijui?
Ndicho ulichoniitia?
Wewe wa kiume unatakiwa uwe na mikazo sasa.
Mtoto wa kiume lazima uwe na mikazo. Kwani ni nani aliyekuambia mimi nilikuwa nalia?
Niliongea na yule mfanyakazi na akaniambia.
Mwanangu, kulia ni kawaida kwa mtoto wa kiume, hasa anapokuwa amemkumbuka mke wake. Si unajua mimi nilikuwa nampenda sana mama yenu eh? Kwa sasa ikifikaga usiku na kuwa naweweseka na waza na mkumbuka, najikuta tu nalia. Eh? Nalia tena sana, nalia mno. Kwa hiyo yule dada sasa inabidi yeye anakuwa yuko macho mara nyingi, anakuja kuniona. Ni hilo tu, kuna kingine? Na nenda ndani kaletea maji. Nalia.